Wakati Diamond alikuja akatukana Watanzania kuwa wafanye ji mama zao waache usenge watafute kazi. Hebu kwanza sikie kilipu kwanza.
Fanya kumala mamake kazi, acha malalamiko. Ukiwa una kazi ndio mwanamke mtu mbaya.
Hii neno moja tu yenye Diamond alitoa kinywani mwake imeleta utata pale Tanzania. Watu wamechukia hiyo jambo, kila mtu anasema tu maneno. Naomba mumsikize huyu mtoto, naomba msikize huyu mtoto vizuri sana. Uniambie Tanzania kama ni ile Tanzania ya kitambo. Hebu sikiza hapa.
Umeamua kututukania wazazi wetu eti afanye kazi, wewe ndo unafanya kazi hadi umefanikiwa, wenyewe wavivu. Mungu kama Mungu wetu ni Mungu wako, ipo siku utakuja kuomba Watanzania msamaha. No reform, no election. Bila mabadiliko hatufanyi uchaguzi.
Hatufanyi uchaguzi.
Unavyosema wazazi wetu hawafanyi kazi, wewe ndo unatulisha, wewe ndo unatuvisha, wewe ndo unatulipia kodi, ama wewe ndo unatupeleka shule, wewe ndo unatununulia madaftari. Muona unavyosema sisi tunalaumu, muona hata ulikuwa unamlaumu Mwalimu Lungi. No reform, no election.
Hebu niambie kama we ni star mkubwa, unajiita we ni star mkubwa Tanzania, unajulikana na unatumia akili kama ya mtoto. Hebu angalia, mtoto ni mdogo lakini ana akili ni kama mtu mkubwa. Wewe uko pale umeamua kuwa chawa wa mama. Wewe na huyo mama yako, ndio maana yake pia umekuwa mama, ulifirwa na P Diddy. P Diddy alikufanya mwanamke. Tumia kiuno yako vizuri, hata wewe.